Mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji wa ISTV? Leo tupo site na Ali ambaye tutapiga naye mastori tupate kujua hali halisi, maana leo bwana tumetembelea katika moja kati ya studio ambazo tumekuta wasanii kibao, lakini tumeona tuanze na Ali ambaye tutapiga naye mastori kwanza hapa tujue kitu gani ambacho kinachoendelea katika studio ndani ambako tumewakuta. Eh bwana, cha kufanya kaa chonjo, kaa tayari. Kama utakuwa hujasubscribe hakikisha umesubscribe, umeshare, like na kucomment. Vipi Ali kaka?
Safi.
Endeleaje?
Fresh kabisa.
Eh bana, tumewakuta mpo wengi, lakini tumeona tutoke kwanza pembeni kidogo tupige mastori, labda tungetamani kujua studio leo mnatuandalia kitu gani?
Ya, kwa siku ya leo tumeandaa kitu kikubwa sana cha kumwenzi ndugu yetu kama gisi tulivyopata msiba kule nyumbani, amefariki toka juzi hadi leo hadi hivi bado tunawasiliana, na ndo kama gisi tuko studio tunatengeneza songi ya kumkumbuka ndugu yetu. Ya.
Okay, sawa. Labda kwako wewe taarifa hizi zilikukuta ukiwa wapi?
Mimi taarifa hizi zilinikuta niko nyumbani. Ya. Ilikuwa ni asubuhi, nilikuwa nimeenda kutafuta vya kutafuta, kama unajua asubuhi inabidi ule kidogo. Sasa ndo nikakutana na mshikaji akaniambia, bana wewe pacha wako amefariki, pacha wako. Akasema pacha wangu nani? Nikasema huyo ni jamaa huyo. Maana jamaa nilikuwa namfuatilia sana. Ni mshikaji sana, tulikuwa tunawasiliana naye muda mwingi sana. Hata ukiniangalia tu mwenyewe utakuwa umepata picha. Kwa hiyo ndo tukasema ngoja tufanye kitu ambacho kitakachoonyesha hata kama tuko Tanzania, tupo nyumbani huku, ila lazima tuoneshe kitu, mchango wetu fulani nyumbani kama tunamkumbuka na kumwenzi pia, na ndio maana tukasema kwamba ngoja tuzame studio tuchomoe kitu kimoja hivi.
Labda kwa namna ambavyo mmeorganize kundi na kuingia katika issue nzima kuja kurekodi, labda wasanii wenzenu walipokeaje swala hilo?
Ya wasanii kila mtu alipokea kiaina yake, si unajua. Ya, ila kwa wale wote ambao walikubalia mwitikio na ndio wale wako ndani wanafanya kazi kama hii. Ndio.
Okay, sawa. Labda tungetamani kujua kitu kimoja kuhusu maradhi ambayo mwenzetu aliyapitia. Je, ulikuwa na habari yoyote ile kuhusu maradhi yake?
Hamna, sijasikia taarifa kuhusu maradhi, mimi nimesikia tu taarifa jamaa amefariki. Kwa mazingira gani? Eti kama jamaa alianguka afu akamhamisha kwenye maombi afu ndo akapeleka hospitali. Ndo hospitali pale akakata moto. Ndo kama hivyo.
Labda una story gani ambayo uliwahi kuiweka ukiwa na marehemu?
Sijawahi kuweka story yoyote, ila tulikuwa tunaongea sana kwenye mitandao ya kijamii. Ya kipindi nilikuwa niko Dar es Salaam, tulikuwa tunawasiliana mambo mengi, na kipindi kile alikutana na Mr Blue. Nikizani kuna baadhi ya vitu tuliwahi kushare na tulikuwa tunashirikiana vitu vingi kama hivyo tu black.
Labda kwako wewe una kitu gani ambacho watu wanaweza kutamani kukifahamu kwa kile kidogo ambacho unachokifahamu wewe kuhusu Mr. Gave?
Ya mimi kuhusiana na Mr. Gave, yule jamani tuseme ni ndugu, maana ni bembe tu ze wote. Ya tayari ni familia. Nikisema nije kuchukua story ya nyuma yake hapa, mimi kumjua, mimi nilimfahamu vizuri kabla sijawa hata msanii. Bado mimi niko dance hapo kipindi hicho, mimi nakula kiuno tu sana hivyo. Sasa kuna mziki mmoja wake wa zamani sana unaitwa Babu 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 Bako Tenda Manga. Hiyo sasa afu kija kujumlisha na hizi nyimbo ambazo ameacha sasa hivi, yani hata kuna muda mwingine najisikia hadi vibaya kweli. Yeah.
Okay, labda watu time hii hapa, ripoti ambazo zipo mpaka sasa hivi kutoka katika nchi yetu kule nyumbani ni zipi ambazo wewe unazifahamu?
Yeah, kwa sasa hivi bado sijapata taarifa yoyote. Na kama kutakuwepo na taarifa mtajua. Yeah.
Okay, sawa. Labda time hii hapa nasikia kuna baadhi ya wasanii pia ambao wapo na hawajawasili studio. Labda tungetamani kufahamu ni wakina nani ambao leo hii mmeshirikiana nao pia kuingia swala zima la studio kuandaa nyimbo ambayo ni ya kumwenzi marehemu.
Ya mtu ambaye alikuwa amesimamia mambo yote, cha kwanza tumpongeze kwanza producer, na mchango wake pia umechangia vikubwa sana, maana na yeye pia kilimgusa hicho kitu. Sasa kuna baadhi ya wasanii, Pasli naye yupo naye atafanya verse. Ya kuna wasanii wengi wengi wako hapo. Si kuna wengine tumekutana leo, si unajua kuna wengine sio hatupendagi mambo ya kutembea hivi hivyo.
Okay, sawa. Labda kulingana na jinsi ambavyo wewe ulikuwa unamfahamu marehemu na namna ambavyo ulivyokuwa unapendelea sana kufuatilia kazi yake. Je, kuna siku ambayo uliwahi kukaa chini labda na kupanga programu ya kuandaa naye kazi?
Hiyo program nilikuwa nimeandaa, maana sasa hivi tunaangalia gisi soko ya muziki inavyotembea. Ya, na tukija kuangalia Uvira kabisa, yeye jamaa alikuwa ni legend toka zamani. Maana kazi zake zimesikilika toka muda mrefu sana. Mimi nilikuwa nimeandaa bomu kubwa sana.
Lakini umekuja kusikia tu ghafla. Ndio juzi juzi hapa amemaliza kufanya collab na Nyago ile, afu ile unakuja kusikia amekata moto. Kila mtu lazima kimuume. Nilikuwa nimeandaa kazi naye kubwa sana, afu ilikuwa inakaribia kufika mwafaka, lakini ndio hivyo, utafanyaje? Yeah.
Labda kwa wenyewe wasanii, kitu gani ambacho mnachokifikiria zaidi sana kulingana na matukio ambayo yapo, kwa sababu DRC Mr. Gave katuacha, lakini sasa hivi Nyarugusu Chris naye pia kaondoka. Mkiwa kama wasanii, kitu gani ambacho mnachojifunza kulingana na haya matukio ambayo yanawakuta?
Yeah, kwa matukio kama haya ni mambo ambayo huwa yanafunza watu wengi sana, zaidi sana kwa sisi wasanii. Unajua katika maisha ndio hata hivi gisi mnavyotufanyia hata kutuhoji hivi. Usta mwingine ni muda mwingine ni mbaya na ni mzuri. Unaona? Sasa ukija kuangalia kwenye industry ya muziki wa Bembe tu the World, hata kama kuanzia hapa Tanzania kwenye tuko na DRC, lazima kiki huaga zikosi, lakini naye yeye mwenyewe alisemaga kiki zenyewe zinakuwa kama ni za ukweli, sio kama zile za zamani. Jamani, tufanye bifu ya kujenga, isiwe bifu ya kuja kuangamizana. Pembeni alikuwa ni Myron, alikuwa na hoja, alikuwa ni Chance Kivurugi. Kama hivyo.
Kwa hiyo tuseme time hii hapa vitu ambavyo mkiwa kama wasanii mnajitegemea.
Kitu cha kujilinda ni kitu kimoja ambacho nimeona. Tusiamini kila mtu, sisi wote ni wasanii. Kila mtu ana njia zake ambazo anafahamu mwenyewe na maisha yake jinsi yalivyo. Kwa hiyo tuwe makini tu. Tuwe makini na tujilinde kabisa. Maana hizi tabia hizi za kudoza hizi za mambo mambo haya yanasikilika sana, sio vizuri kabisa. Tujilinde tu hivyo.
Leo hii ukipewa nafasi ya kubadilisha au ya kukaa chini utoe usia kwa wasanii wenzako au kwa wasanii ambao wapo nchi nzima au dunia nzima time hii hapa, una kitu gani ambacho unaweza kuwashauri ikiwa kama msanii mwenzao?
Na usia ndugu zangu wasanii, cha kwanza tupendane, tuwe na moyo wa kushikamana, tuwe kitu kimoja, maana sisi wote ni taifa hili. Unaona? Sasa kuna bifu ndio unaweza kutengeneza na inapita kweli, lakini mnakuja kuangalia kwenye mnaishi vizuri. Tupendane, tufanye bifu ambazo ziko halali, zisiwe bifu za kufanya mambo ya ukweli. Na kingine tuwe tushikamane, tuwe kitu kimoja. Kama ndugu zetu wametoka DRC wamekuja kutuangalia humu, aliyeanza si alikuwa Belami, leo Paslisi yuko humu. Wote wale wanakuja kutuhamasisha tufanye nini? Tuwe kitu kimoja na tupendane, tuwe na moyo mmoja. Hivyo ndo ushauri wangu tu kwa wasanii wenzangu, ninawapenda sana hivyo.
Okay, sawa. Bwana, mimi niseme kwa leo niko na Ally, nadhani mengi ambayo ameyazungumza hapo umeyasikia. Niseme kwa leo tuishie hapa bwana, nadhani hatakuwa yeye tu peke yake ambaye atapanda time hii hapa, bali watapanda wengi na wengi na wengine wengi. Lakini kikubwa hakikisha umekaa chonjo, umekaa tayari kwa kuzidi kufuatilia ISTV. Bado tupo sana na tutazidi kukuletea taarifa mbalimbali dhidi ya hichi ambacho kinachoendelea. Mimi kwenye mic ni the next MVP in Tanzania, you can call me M bwana, na nyuma ya kamera si mwingine nipo na KZ Creative. Ciao.